Welcome to the broadcast. Now, UDA Kakamega branch leaders have assured of transparent party officials elections later this year. Speaking in Kakamega, the leaders say even those who had decamped from other parties stand a chance to contest any seat. And the leaders have also thanked President William Ruto for the recent cabinet reshuffle, urging leaders from Western Kenya to use their position to benefit the region.
1 2 1 2 1 2 1 2.
Tumejisatiti kuregister watu katika chama. Hiyo target yenye walitupea ilikuwa 15 million hapo Bomas, naenda kufikisha kama 3 million ama 2 million in Kakamega County. Chama cha UDA ni chama cha demokrasia. Tunakubalia mtu yoyote mwenye anataka kucontest. Hata ukitaka kuwa chairman kama mimi, ukuja uregister watu vile nimekuwa nikiregister katika chama. Hata kama umekuja umeingia leo, uko na haki ya kusimama kama chairman wa chama cha UDA Kakamega County.
Yeye rais amefanya maneno yake yale amefanya kupeana nafasi hiyo yote katika Kenya, lakini viongozi wetu katika mkoa wa Magharibi watumie hiyo nafasi sasa kuunganisha ama kuweka maendeleo na kuweka mambo ya maendeleo katika kuja katika mkoa ya Magharibi.
Almost around 400 people wameandikwa kupitia kwa mkono ya Cleophas Malala. Sasa mimi naomba viongozi wengine wenye wamepewa nafasi kutoka huu mkoa wa Magharibi, mu karibia Cleophas, awapei ujuzi kidogo, mkae naye pia, muwe na roho ya kusaidia hao wananchi wa chini wapate kitu.
Mheshimiwa Dr. Khalwale ambaye ni my senior brother from Ikolomani, yeye ndio chief upo wapi wa Senate. Sio ni nyadhifa Yule mtu ulikuwa na wasiwasi kubwa ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kwa sababu is a senior most politician from Western Province.
Kubwa.
Juzi Mheshimiwa Rais ameziba ile equation kupatia Musalia nini portfolio ya nini ya foreign affairs. So lile jambo ambalo nataka niseme, hii sio wakati ya kuanza kulalamika. Sisi pia viongozi ama wananchi wa mkoa wa Magharibi na Kakamega, ikiwa tutaanza kuona performance ya individual ya kila kiongozi ambaye amepewa ofisi na serikali, hatutakuwa tuna support watu kwa sababu ya majina.
Now, the Kenya National Chamber of Commerce and Industry, KNCCI, in collaboration with Owners of Recruitment